Kama kuna kitu mbaya imeifanyika Kenya ni ugonjwa inayoitwa blood based government. Blood based government ni pandemic ambayo imekuja kutuhangaisha sana and we have to deal with it. Zile kura zenye Raila anajigamba nazo kwamba atapea William Ruto ni kura za Wakisii kutoka Nyanza, kura za Western za Waluhya, kura za Eastern za Wakamba. At the moment Raila ako ICU. Politically Raila is in ICU. Hawezi saidia William Ruto. Kwamba anamdanganya kwamba 2027 atamdelivia. My friend, sisi ndio tulikuwa ndani ya ODM na sisi ndio tulipiga ODM. ODM imekufa. Ile kifo ya ODM itakufa ni kifo ya UDA. UDA ilitangulia kukufa. Sasa hii timu iko on the process ya dead ni ODM. Last election ODM ilijaribu ikapata around 80 to 90 MPs. This time round ODM ikipata 30 MPs out, 30 ni wengi, tuache Rural, wanaweza pata huko Rural, Nairobi, Coast na wapi tena na Western. ODM ukipata viti tano tano those regions umejaribu. Saa hizi hatuendi kupiga ati ni ODM. Kwanza we know our enemy comes from ODM. Na wale wenye wamechanuka kama umeona, ruka nje ya meli ya ODM. ODM inazama na UDA. ODM and UDA, they are sinking. ODM will not help William Ruto. Ile kura tutapiga 202, Uhuru alipata 1 million, Kibaki akapata 3 million, ambayo ilikuwa ni around 65%. This time round haitakuwa 65. ODM na Wajaluo wachache wachache tu ndio wamebaki ni ODM, Wakale wachache tu ndio wamebaki ndani ya UDA. Walai, ile kushindwa William Ruto atashindwa kama 2027 kama atakuwa hai mpaka hiyo wakati na Raila a witness, ile kushindwa atashindwa, hata hawawezi amini. This time round ile kushindwa Raila na Ruto mtashindwa pamoja. Wacha venye mlicollaborate 2007 mkapiga Bantus, sababu Waluhya, Wakisii na Wakikuyu ndio walipigwa sana Rift Valley. This time round hakuna kupigana, sisi hatupigani, wananchi hatupigani, tuko pamoja, tunajua shida yetu ni moja, ni uongozi mbaya, na hiyo ndio tunang'oa. Hata ule mtu ako Sugoi ndani anajua shida yake si Mkikuyu, Mkalenjin, Muroni, any shida yetu ni viongozi. Wakati Ruto na Uhuru waliungana, tulijua shida yetu ni viongozi, wananchi wakaungana. Sasa hii wakitengana tena tutengana, haitawezekana. Nyinyi ndio tunatenganisha na sisi, lazima tutenganishe viongozi na wananchi. Si ati viongozi mkikosana mnatuletea ujinga yenu, na mkitukosea mnataka tuwafuate. Hakuna. Raundi hii mtakipata.